Mtazamaji wangu popote ulipo, ninakusalimu hujambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Mwenyezi Mungu akubariki. Baada ya Rigathi Gachagua kumshinda William Ruto upande wa Ol Kalou, viongozi wanahama kutoka kwa chama cha UDA upande wa Mount Kenya. Kama mnakumbuka vizuri, utakumbuka nikiwaeleza hivi: if the Ol Kalou people votes for the DCP candidate na DCP candidate ashinde, hiyo itakuwa ni referendum ya mlima, jinsi ambavyo watajipanga kupiga kura. Hata serikali imetetemeka namna ambavyo Gachagua aliweza kushinda upande wa Ol Kalou. As we speak right now, 24 MCAs wamehama kutoka UDA na chama cha TSP chake Mwangi Kiunjuri, kisha wakaingia DCP ya Rigathi Gachagua. Hawa MCAs ni kutoka Nakuru na Laikipia County. Leo Jumatano ya tarehe 29 Julai walikuwa Wamunyoro. Hii inaongeza uchachu Kindiki kufukuzwa kutoka mamlakani, kwa sababu sasa serikali itaona kwamba Kindiki hana maana yoyote iwapo MCAs wanaendelea kutoroka UDA wanaenda chama cha upinzani. And trust me, by next year hata wabunge kutoka mlima wako njiani kuelekea DCP. Rigathi Gachagua ameandika hivi, ninaomba tuweze kusoma. The mass exodus from the UDA, TSP and other wheelbarrows outfits to DCP is gaining momentum, and by December they will be mere shells. I'm pleased to have received 24 sitting MCAs from Laikipia and Nakuru counties who paid a visit to me at the Wamunyoro residence. Among them was a delegation from Laikipia comprising the following esteemed MCAs. Gachagua akawataja wote, ndiposa serikali ijue kwamba MCA fulani amehama kutoka kwa UDA, amehama kutoka kwa chama cha Mwangi Kiunjuri TSP, wameingia wapi? Kwa chama cha Rigathi Gachagua. Akaanza kuname ama akaanza kutaja Honorable Paul Krenyi Leshuel, MCA wa Mukogodo East Ward. Namba 2, Honorable Nicholas Mwaniki Muturi, MCA wa Tigiti Ward. Honorable Irene Wacuka, MCA wa Iwamiti Ward. Honorable Catherine Nyokabi Kibui Ngobit Ward. Honorable Daniel Mugweru Mushemi, Umande Ward. Honorable Simon Kinyutu Kimani, Marmanet Ward. Honorable Samuel Mugambi Gitati, Salama Ward. Honorable Stephen Ndiritu Kamau, Tingitu Ward. Honorable Anthony Theuru Wambui, Nanyuki Ward. Honorable George Karuiru Wairimu, Olmoran Ward. Honorable Joseph Gitahi Macharia, Githiga Ward. Honorable Mary Gathoni Muriuki, especially elected MCA, Nakuru East, named ward status. Alafu akasema Kwamba Honorable Philip Wanjohi Ndiritu, Lare Ward, Honorable John Mwangi Macharia, Turi Ward, Honorable Jane Wanjiru Gituku Maela Ward, Honorable Ann Njaguara, nominated MCA, Honorable Paul Kipkorir Tuwei, Kiamaina Ward, Honorable George Wang'ang'a Mwaura, Elementaita Ward, Honorable Simon Kamau Karanja, Kihingo Ward, Honorable Betsheba Kerubo, nominated MCA, Honorable Watiai Shabab Ward, Honorable Eliud Kamau Shege, Mai Mahiu Ward, Honorable Peter Njuguna Mwaura, Elburgon Ward, Honorable Karanja Aspirant, Molo Ward, Honorable Isabella Makori, Subukia Ward. Alafu akamalizia kusema kwamba green is wealth, green is the future. Ukiona hapo nominated MCA ni mmoja mwenye ama yani alisema kwamba aspirant ni mmoja mwenye anaitwa Honorable Kanja mwenye ataenda Karanja mwenye ataenda kugombea Molo Ward, lakini wengine wote ni viongozi kutoka UDA na TSP yake Mwangi Kiunjuri wakiingia DCP. Kwa nini mtazamaji wangu? Sitaki nikule wakati wenu mwingi. Number one, it is because of the wave in Mount Kenya. Angalia, baada ya Rigathi Gachagua kushinda upande wa Ol Kalou, hiyo ilikuwa ni referendum kwamba Rigathi Gachagua has taken over the Mount Kenya, na ili uweze kuchaguliwa kutoka mlima you must now align with Rigathi Gachagua.
Ol Kalou is a learning lesson to the mountain and how they will vote. You get what I mean?
Okay.
And how they are listening to Rigathi Gachagua.
Okay.
That's very true. It is a wake-up call to anybody planning to run against Rigathi Gachagua and his party in Central.
Okay.
Yes.
So that's it. It's Mount Kenya and that's it.
That's That's it.
Ndio maana unaona sasa hata viongozi wameanza kutoroka kutoka UDA, TSP wakiingia DCP ya Rigathi Gachagua. Umesikia Rigathi Gachagua akitueleza kwamba by the end of this year, which is December, UDA and TSP will be a shell in Mount Kenya. And by the way, let me tell you, if you want your party to be popular, anza kupata MCAs, kwa sababu MCAs ndio wanapatana na wananchi kila siku, whether you like it or not. Sasa wakipatana na wananchi watakuwa wanaeneza injili ya DCP, DCP, DCP. Namba mbili ni kwa sababu mimi naona kwamba maybe hawa viongozi wameona kwamba serikali inaenda kupoteza 2027. Kwa hivyo they have started aligning themselves to the winning side, opposition side. Namba mwisho, mnajua Rigathi Gachagua ni mwanafunzi wa William Ruto na ni mwanafunzi wa nani? Wa Moi. Whatever Rigathi Gachagua is doing is what William Ruto was doing 2022. Gachagua was slowly, slowly, slowly learning. Sijui iwapo Kindiki yeye anaendelea kujifunza. Ukiangalia namna ambavyo Gachagua anapatana na viongozi ndio namna ambavyo William Ruto alikuwa anapatana na viongozi 2022. Hizi siasa za hapa mbele, William Ruto atanyolewa bila maji. Na ukiona MCAs wameanza kutoroka, mtazamaji wangu, prepare for more defections. MPs, senators, even the governors from Mount Kenya. Rigathi Gachagua is going to humiliate William Ruto and Kithure Kindiki. Kithure Kindiki ataenda kuembarrass ama Rigathi Gachagua is going to embarrass William Ruto and Kithure Kindiki. Na MCAs hawa wakiendelea kutoroka UDA, mtazamaji wangu, Kindiki ataonekana kama mtu mwenye hana kazi, mtu mwenye ameshindwa kuleta pamoja mlima iweze kumpea William Ruto kura na watamtema. Sijui wazo lako ni lipi?